Naam, karibu kwenye Lenzi. Awali nilikuambia leo tutaangazia kwa kina kuhusu changamoto ya afya ya akili ambapo mikopo umiza pamoja na masuala ya mahusiano ya kimapenzi inatajwa kuwa ni chanzo cha vijana wengi kupata matatizo ya afya ya akili, ambapo takwimu zinaonyesha wagonjwa 300 hadi wagonjwa 400 hupokelewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kila mwezi, huku wengi wao wakiwa ni vijana. Hii ni ripoti ambayo imeandaliwa na mwenzangu Lesi. Leo kwenye tatizo la afya ya akili itaeleza kwa kina kupitia ripoti iliyoandaliwa na Mwajuma Hassan kutoka Iringa wakishirikiana na chumba cha habari.
Huyu ni Misoro Haji, mkazi wa Kigamboni, manispaa ya Iringa, ambaye ni miongoni mwa vijana waliopitia tatizo la afya ya akili, lakini kwa sasa amepona na anaendelea na shughuli zake za kila siku. Misoro kwa sasa ameunda kikundi cha sanaa kinachojulikana kwa jina la Kabati Group. Anaeleza yaliyowahi kumsibu kuhusu shida ya afya ya akili.
Ya, nilikopa hela sehemu nikanunua vifaranga vya Sasu. Lakini wakati natarajia vifaranga vile vilikuwa vimekuwa kuwa kidogo, vilikuwa vifaranga 100. Vimekuwa anasema saizi naelekea kwenye kuvuna sasa. Ulitokea sijui ugonjwa gani, vile vilikufa vilibaki viwili. Sielewi ukichaa ulinipataje, sielewi. Lakini mara mwisho naongea na mama yangu ananiambia walifanya mchakato, waliwasiliana na nilikokopa, walikuwa wanapunguza hela kidogo kidogo wakati wananitibia, deni likawa limeisha.
Kabla hujaenda kukopa, kwanza jitathmini wewe, mimi naenda kukopa, je, nina nini ambacho ninacho kwanza? Sawa, niende nikakope ili nikafanyie nini? Sio unakurupuka tu na kwenda kukopa kwa sababu fulani ameenda kukopa, umesikia kuna mikopo sehemu fulani, basi na wewe unakimbia kwenda kukopa.
Tujifunze kutuliza akili hata kama kimekutokea kitu hivi, yani tusiwaze kwamba sasa kwa sababu nilikopa kule inakuwaje. Ukiwaza hivyo tu msongo wa mawazo unakuja, unakupata uenda wazimu, mwisho wa siku inakuwa shida nyingine.
Waswahili husema hujafa hujaumbika. Haikuwa rahisi hata kidogo kwa Misoro kuaminika tena katika jamii yake. Ilikuwa ni kutengwa, kunyanyapaliwa na hata kukosa huduma muhimu ikiwemo chakula.
Walikuwa wanakuja nyumbani wanakutana na mimi nafanya vituko pale, kwa mama akawa anajisikia vibaya, anavua nguo na nini, watoto wanashangaa, wengine wanashangilia. Sasa walipokuja kuniona siku hiyo nimetoka, wananiangalia sasa, leo hajavua nguo. Sasa kumbe nilikuwa navua nguo. Mbona kama anajielewa hivi? Lakini wanaona nafanya vitu vya yani vitu kabisa, nafanya vitu vya akili na wananiona nafanya vitu vizuri. Kwa hiyo nikagundua kumbe nilikuwa kituko mtaani, kwamba jamii ilikuwa hainichukulii. Umeona, mpaka ikafika hatua yani kama wiki mbele hivi ilikuwa matukio ya kijamii, kuna msiba mtaani, nilienda msiba mmoja hivi. Watu wananishangaa, wanajua huyu jamaa amekuja na vurugu na wananikimbia, yani wanaona kama huyu jamaa akili haijakaa sawa.
Ukiweza kuamka asubuhi ukafanya shughuli zako katika ratiba zako za kila siku, sio rahisi kuelewa wanachopitia wahudumu wa afya katika jitihada za kuhakikisha wanawasaidia waathirika wa tatizo la afya ya akili. EATV inafunga safari hadi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa na kufanya mazungumzo na daktari wa afya ya akili ambaye anakiri kuwa idadi ya vijana wenye tatizo la afya ya akili waliofika hospitalini hapo inasikitisha sana.
Hapo mwanzo kulikuwa na tafiti zilionyesha watu wanne, kwenye watu wanne mmoja ana afya ya akili, ana tatizo la afya ya akili. Lakini tunavyoendelea kwa takwimu za mwaka jana ilionyesha kwenye watu 8 mmoja anaweza kawa na tatizo la afya ya akili.
Takwimu za Wizara ya Afya zilizotolewa mwaka 2022 zinaonyesha nchini Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa takriban milioni 7 wenye magonjwa mbalimbali ya akili na matumizi ya dawa za kulevya, huku miongoni mwao zaidi ya watu milioni 1.5 wakiishi na ugonjwa wa sonona. EATV imezungumza na wakazi mbalimbali mkoani Kilimanjaro kuhusu sababu za jamii kuwatelekeza wagonjwa wa akili wakiwaacha peke yao bila msaada.
Na inakuwa ni gharama nayo inasababisha, kwa sababu wananchi wengi nao kipato chao ni duni, na mgonjwa akili anapokaa kule hospitalini hatujui anatoka lini. Kwa hiyo inapelekea na mtu akimwona mwenzie na ndugu yake ana ugonjwa wa akili anaondoka, sawa, kwa sababu anajua kabisa hii nini kinachofuata, huyu hawezi kupona. Yaani anaona kwamba huyu mtu hawezi kupona, lakini inawezekana yule mtu akapona. Kwa nini? Kwa sababu tu ufinyu wa uchumi wao.
Wana elimu ya namna ya kuweza kuishi na watu hao, kwa sababu kuna watu wengine wana tafsiri za tofauti kwamba wengine wanafikiri labda ni mambo ya ushirikina na vitu kama hivi, ndio maana wengine huwa wanatelekeza. Lakini hili jambo likiwa jamii ikiwa na elimu juu ya matatizo haya ya afya ya akili, wanaweza wakawa wana nafasi nzuri sana ya kuweza kuwasaidia ndugu ambao wanakutana na hizo changamoto.
Kwa sasa hivi tuna wagonjwa wa kiume 12, wa kike wako 5. Na labda tu niongelee tu kwamba tuna mgonjwa mmoja ambaye amekuwepo hapa tangu mwezi wa 7 mwaka jana. Na unaweza ukaangalia jinsi ambavyo serikali inabeba mizigo mikubwa, sio tu matibabu ya huyu mgonjwa, lakini ni pamoja na mahitaji yake mengine yote. Na aliletwa na polisi na hakuna ndugu yoyote ambaye amejitokeza mpaka sasa, pamoja na juhudi zetu za kuwatafuta ndugu.
Kwa hapa kwetu Iringa, kwa mfano kwa hapa hospitalini kwetu kwa mwezi unakuta tunaona wagonjwa karibu 350 mpaka 400 tunawaona. Kwa hiyo takwimu ukienda mpaka mwaka unajikuta ni kubwa. Kwa kama kwa mwezi unaweza kuhudumia watu 300, unakuta 350 mpaka 400, manake tatizo ni kubwa.
Vijana ni kundi muhimu katika kuchochea ustawi wa jamii na uchumi wa taifa hili na ni nguvu kazi tegemewa, lakini daktari analitaja kama kundi ambalo lipo hatarini zaidi kwenye matatizo ya afya ya akili.
Ni miaka 45 kushuka chini hapa mpaka 15, kati ya hapa katikati, kabla ya 50 hapa katikati vijana. Lakini kuja kwa umri mkubwa, magonjwa ya kusahau na nini, hawaji sana. Tunawapata, ila unapata kupitia njia nyingine. Kwa mfano labda amelazwa wodi ya magonjwa ya kawaida, ndio mnamkuta kula na shida hiyo ya nani. Lakini walio wengi ni vijana, watu wa kati hapa.
Hatua hii inatuvuta hadi kwa mwanasaikolojia. Hapa anatueleza kwa undani kuhusu tatizo hili.
Moja ya jambo linaloumiza watu sana ni mahusiano. Sasa mahusiano kwa nini yanawasumbua watu? Mahusiano yanasumbua watu kwa sababu mtu kabla hajaingia kwenye ndoa anatengeneza kinyago chake kichwani kwamba mimi nataka mtu atakayeweza kunifanyia mambo haya. Maamuzi ya uwepo wa ndoa yanatokana na mwanamke. Ukiona watu wameachana, ujue mwanamke ameamua kutoka kwenye ile ndoa. Ukiona watu wanaishi kwenye ndoa, ujue mwanamke ameamua ile ndoa iwepo.
Imani ni sehemu muhimu kwenye maisha ya mwanadamu, na wapo ambao huamini uponyaji kupitia huduma za kiimani, kiroho na hata kimwili. Je, ni kwa kiasi gani wanafikiwa na vijana wenye tatizo la afya ya akili ili kupata msaada?
Wale ambao mahusiano ni rasmi wanayo fursa kuja hata kwa viongozi wa dini wakasema mimi nimekwazika katika ndoa yangu. Ambaye yupo katika mahusiano ambayo sio rasmi hawezi kuifuata kiongozi wa dini. Hiyo ndio changamoto iko hapo. Yupo katika mahusiano, mapenzi ndio yanamtesa, lakini hayuko rasmi. Anamfuataje kiongozi wa dini? Akimfuata kiongozi wa dini, kiongozi wa dini ataanza kusahihisha hapa kwamba kwanza umekosea, unaishije na mwanamke hujamuoa, unaishije na mwanaume hajakuoa.
Nashukuru Mungu, hapa mimi nina semina nyingi za vijana. Kwa mfano, kuna kijana mmoja amenunua bodaboda, yeye ana masters, ametulia, anaendesha, yaani amekubaliana na mazingira yaliyo. Kisaikolojia ni kama amejitibu mwenyewe kwa sababu ya mazingira. Lakini tatizo linalokuja pale kijana anapohitimu masters au PhD alafu anarudi huku, kile alichokipanga wakati wa kusoma kuanzia primary au shule ya awali hakioni. Ndipo hapo vijana wengi wameingia kwenye mgongano wa maisha na kuharibu, na mwingine kuchoka, na alipochoka anaamua aidha kujiua au kufanya uovu uwao wowote.
Swala la afya ya akili hapa Tanzania ni swala la mtambuka, lakini inasemekana kwamba wanaume wanakuwa affected zaidi kwa sababu wao wanashindwa kuwasilisha vile ambavyo wanapitia. Mwaka jana peke yake wanaume kadhaa wameripotiwa kuchukua maisha yao, whether kwa kujirusha kutoka kwenye magorofa au kuchukua hatua zingine za kujinyonga, wengine kujifyatulia risasi kwa sababu tu ya msongo wa mawazo na tatizo la afya ya akili.
Matatizo ya afya ya akili kwenye jamii siyo mageni na yanatibika. Ni wajibu wa vijana kusema hisia zao pale wanapofikiwa na mambo magumu na kuamini hayana ufumbuzi. Wahenga husema hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua. Kwa pamoja inawezekana kudhibiti tatizo la afya ya akili.
Walikuwa wanakuja nyumbani wanakutana na mimi nafanya vituko pale, kwa mama akawa anajisikia vibaya, anavua nguo na nini, watoto wanashangaa, wengine wanashangilia. Sasa walipokuja kuniona siku hiyo nimetoka, wananiangalia sasa, leo hajavua nguo. Sasa kumbe nilikuwa navua nguo. Mbona kama anajielewa hivi?
Haya ndio shuhuda za wenzetu ambao walipata changamoto ya afya ya akili lakini wamerejea, na tunasisitizwa kwamba chochote tunachopitia kuhakikisha tunakizungumza ili tuweze kupata msaada. Kwa sasa tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na EATV saa 1.